Katushele baada ya mando robokosia naye. We dada, umetokea wapi wewe? Hebu simama. Umetokea wapi? Simama juu. Wapi?
Goba.
Una watoto wangapi?
Wanne.
I need to pray for you.
Amen.
Natakiwa nikuombee. Ninaona ataki ya tumbo very serious. Kuna hali gani unaisikia kwenye tumbo lako?
Nina uvimbe.
Una uvimbe. Kuna mtu umemwambia hapa kanisani? Mimi nimewahi kukutana na wewe?
Ndio mara ya kwanza kuja hapa.
Ndo mara ya kwanza kuja. So am I in the prophetic right now? Usishtuke, usishtuke. Mungu anakuona kuliko unavyofikiria.
Amina.
Wakati natembea hapa ghafla Roho Mtakatifu ananiambia usiendelee. Pray for her.
Amen.
Ninaona ataki kubwa sana kwenye tumbo lako. Umefanya vipimo wapi?
Muhimbili, Lugalo.
Ndio sababu iliyokuleta pia hapa.
Nilikuwa naumwa, ndio mtoto wa rafiki yangu akaniambia nije kwenye maombi.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa na maumivu ya kiuno, mgongo, miguu na uvimbe.
Na uvimbe. Sasa wewe ni mmoja kati ya watu waliopata bahati ya kuponywa leo. Ninakuhakikishia kama Mungu anaweza kuliona tatizo lako, maanake anaweza kuliondoa. Haiwezekani Mungu alionyeshe tatizo asiloweza kulitoa. It is impossible. So I need you. Come on, mighty name of Jesus. Get out. Now you can see the power of God. Watu wengine wanatembea na nguvu za kishetani. Nataka watu wakuone vizuri kwa sababu utarudi hapa na ushuhuda. Mungu anakuponya kabisa. Weka mikono yako kwenye tumbo. Shika, afu niangalie. Niangalie usoni. Niangalie usoni. Jini uvimbe. Jini uvimbe. Ninakuapisha mtoke huyu tangu sasa. Get out! Get out! Come out! Naachia nguvu ya Mungu kwenye tumbo, kwenye mgongo, kwenye kiuno. Get out! Come out! Mighty name of Jesus Christ. Enye nguvu za mapepo na majini mliokaa kwenye mwili na kwenye tumbo, tangu leo na ijulikane yupo Mungu katika Israeli, mumwachie. Get out! Get out! We nani? Who are you? Nani wewe? Kwa kupigwa kwa Kristo msalabani tumepona. Acha acha.